Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, nipo hapa tufanye recap kidogo, tufanye mazungumzo kidogo, tupitie kile ambacho kimekuwa kikitrend mitandaoni, na nikaona tusikiache hivi hivi, tuje hapa angalau na mjumuisho kidogo, lakini pia na maoni ambayo wewe unaweza ukashiriki hapo. Nataka tuzungumzie nguvu ya ushawishi wa familia ya Diamond, manake WCB na Wasafi kwa ujumla, ambapo weekend hii ama wiki hii kulikuwa na mfululizo wa pati mbalimbali ya kusherehekea birthday ya mke wake kama ambavyo walithibitisha wao, msanii Zuchu ambaye alizaliwa wiki hii iliyotamatika. Basi weekend nzima ikawa na mambo mengi sana sana sana. Kwanza zilianza rasharasha ndogo ndogo, timu yake, yani timu ya Zuchu kama unavyoona hapo, walimsurprise bosi wao kama sehemu ya birthday yake, lakini pia wakafurahi pamoja hapo. Lakini haikuishia hapo, pia kulikuwa na keki ambapo watu mbalimbali wa karibu, familia walikula keki ya pamoja, na tukaona pia hata wale influencers wa mitandao kama Kiredio huyo na mpenzi wake naye walikuwa sehemu ya familia hiyo kwa ajili ya kupata keki. Lakini pia wakafika mbali, kulikuwa kuna yachi pia ambapo Diamond huyo naye alishiriki, manake alikuwa sehemu ya ushiriki huo, na familia pia wengine walikuwa hapo, wasanii wa WCB manake D-Voice na familia nzima ya WCB ilikuwa katika hafla hiyo. Lakini baadaye pia Diamond aliendelea kuonyesha namna gani mambo kwake si madogo tu kama ambavyo wengine wanaweza kuyachukulia. Akamwandalia pia mpangilio huo mzuri wa nyumba hapo wanapoingia na kumfanyia surprise nyingi sana, kuonyesha tu kwamba upendo huo huenda hauna kikomo ama si vile ambavyo watu wanafikiria. Sasa kitu ambacho mimi nikakiona nikusogezee hapa na wewe utakuwa na nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini. Nilikuwa najiuliza ushawishi ambao Diamond anao, lakini pia kuwa na watu wengi kama familia wenye ushawishi, kwa nini biashara nyingi ama ushawishi huo umekuwa haufanikiwi zaidi anapoingia katika biashara zile za bidhaa za kugusa maisha ya watu? Kwa mfano, mastaa mbalimbali ama familia kubwa ambazo zina mtaji wa kifedha hupambana kutengeneza product na kuzipeleka kwa influencers ama kupambania kwa namna moja ama nyingine ziweze kwenda sokoni. Lakini kwa Diamond tayari ana soko lake. Soko ni mtaji wa watu hawa wote ambao wapo katika hizi party, hawa wote ambao wapo katika familia hii ya WCB ni watu wenye ushawishi, kila mmoja kwa nafasi yake. Ukiangalia tu namba za hao wote ambao walikuwepo kwenye party ni watu ambao wana namba fulani katika majukwaa yao ya mitandao ya kijamii. Lakini pale ambapo linakuja swala la biashara, Diamond ameonekana kama kutokufanikiwa sana kutumia jukwaa hilo ama nafasi aliyonayo ya ushawishi na watu wengi ambao wanajulikana, biashara zake kufanikiwa. Tuliwahi kuona akianzisha product ya Diamond Karanga ambayo baadaye alikuja kutoa sababu kwamba partner wake ndiye ambaye hakuwa kama na userious fulani katika uzalishaji. Lakini majuzi tu hapa tukaona sabuni pia ikitolewa ile ya Wasafi Soap, lakini kama siku zinavyoenda unaona kama haina mwitikio mkubwa na influencers ambao walianza kama wanapotea hivi. Katika upande mwingine, wafanyabiashara wapo ambao ni wadogo, hawana influence kama alionayo Diamond ama inayomzunguka Diamond, lakini wamekuwa wakiwekeza na kufanikiwa katika product zao kwenda sokoni. Nikawa ninajiuliza kipi ambacho kwa Diamond kinakuwa kigumu kwa biashara zake nyingi ambazo za kutambulisha product zile, ukiachana na hizi mfano media ambayo imefanikiwa kwa kiasi chake, lakini akija kwenye upande wa product fulani za kuigusa jamii moja kwa moja, kama huwa kwa namna fulani hazifanikiwi. Unafikiri ni timu ambayo huwa anakuwa nayo kwa ajili ya biashara ndo huwa ni changamoto, ama yeye mwenyewe hajaamua kudedicate nguvu kubwa katika biashara, ndio maana mara nyingi biashara zake kama huanza lakini kufifia kwa sababu tu Kwa mfano, kama nilivyotoa mfano mwanzo pia, idadi ya influence walionayo familia nzima. Mfano kwake yeye Diamond ana wafuasi zaidi ya milioni 10 na huko 15, lakini pia Zuchu naye yupo na influence kubwa katika Instagram, yupo D-Voice pale Wasafi, wapo wengine ambao ni familia tuna wapo karibu na familia hiyo, nao wana influence kubwa kweli kweli. Mitandao hiyo kwa nini inakuwa haiwasaidii sana pale ambapo wanaamua kuingia katika soko la ushindani wa kibiashara? Natamani sana kusikia na wewe maoni yako kwenye hili ili tuweze kujifunza kwa pamoja kutoka kwa nyota huyu wa muziki hapa Tanzania, lakini pia barani Afrika.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.